Nilikuwa nimekumisi hata siku moja utokee mazingira mtaani nini.
Nipo harakati tu nyingi.
Oh. Ah, okay.
Unajua?
Vipi yule mtoto sasa nikwambiaga uniunganishie?
Usijali bana, huyo mchumba yupo, muda wote naona naye.
Okay.
Kwa hiyo nikikutana naye sana nitapiga naye story, nitamwelekeza mazingira yako, nikiwa fresh mimi nitakupanga.
Poa poa bwana.
Haina noma.
Ah.
Sasa dokta, mimi mpaka kuja hapa nina tatizo.
Yes. Yeah. Okay.
Nimekuja nikuelekeze kutoka na wewe ndo mambo yako na kazi zako hizi.
Yes.
Nikaona nikucheck huenda ukanisaidia kwa namna moja au nyingine.
Mambo nyingine.
Dokta, kama unavyojua mimi ni mke na mume wangu ameoa wake wawili, ila mke mwenzangu yeye amejaliwa kupata watoto, ila mimi sikujaliwa kupata watoto.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona nikutafute kwa namna moja nikuelekeze tatizo langu, huenda ukanisaidia.
Okay.
Ya, nahitaji kufahamu ni kitu gani ambacho napaswa kufanya ili niweze kupata mimba, au ni siku gani ambayo itanifanyisha nipate mimba katika zile siku za mwanamke. Ni siku ipi?
Kwanza ni swali zuri, alafu pia leo naona una jambo lako serious.
Bwana. Sitaki bwana. Tuone.
Okay.
Yeah.
Sasa kwenye kujua kwamba ni siku ipi ya kufanya na kama ni Mr. na wake wawili na mkashiriki kwamba ukamuita bwana njoo zeni mkafanya na akapatikana kitu. Kwanza uweze kujua mzunguko wako wa hedhi. Kama kwa mfano una mzunguko wa siku 28, almost wanawake wengi wako na mzunguko wa siku 28. Sawa? Huu mzunguko wa siku 28 kawaida yai huwa linatolewa siku ya 14. Hii ndo ovulation day, yani ile yai linatoka kwenye oval linaingia kwenye mirija ya uzazi. Yani ile siku ya kwanza tu unaona damu, utahesabu 1, 2, 3 mpaka 14. Ile siku ya 14 ndo yai linatoka sasa. Linatoka nini? Linatoka kwenye oval linaingia kwenye fallopian tubes. Yani ni yai linatoka kwenye kile kifuko cha mayai ya kuzalishiwa kinaingia kwenye mirija ya uzazi, ndiko mbegu ikiingia kwenye ukiseksi, mbegu inaingia kwenye cervix, inaingia kwenye fallopian tubes, ndiko yai inaenda kutungishwa, mimba inaanza kutungishwa pale. Sawa. Sasa hii siku yai linatoka, tuweze kujua inakuwa na dalili zipi, ili wewe uweze kujua kwamba okay, leo ni seksi kwa sababu naona dalili hizi na hizi na hizi. Sio, unaelewa? Sawa. Kwa hiyo kama ndo ushajua kwamba leo ndo siku ya 14 au nakaribia siku ya 14, kwa hiyo kunakuwa na dalili zifuatazo. Kwa wanyama huwa tunasema kwamba wako kwenye joto. Sio ushasikia si ng'ombe yuko kwenye joto tukampandishe? Yes. Kwa hiyo hata kwa sisi wanadamu au kwa wanawake huwa mwili unakuwa uko kwenye kipindi cha joto sana. Unaongezeka centigrade kama 0.5 kikawaida. Kitu kingine, hamu ya tendo la ndoa inakuwa inaongezeka kuliko maelezo. Yaani kama siku zote waga mnafanya ile, lakini hiyo siku hiyo mpaka mwenyewe unawezekana ukamuita. Ukiona tu vibe liko juu, jua basi mambo tayari ndio hiyo siku yenyewe sasa yai inakaribia kutoka. Hichi kitendo cha yai kutoka sasa, kutoka kwenye oval kuingia kwenye fallopian tubes kinakuwa kina maumivu. Kwa hiyo utaanza kuhisi kuna maumivu upande wa kushoto wa kulia, wa chini ya kitovu. Kwa hiyo inakuwa inatoka, si unajua ile uke, mfumo wa uzazi wa mwanamke una kifuko upande wa kushoto na upande wa kulia. Sasa kikuwa kinachomoka hapa hapa kunakuwa na maumivu kidogo. Yes. Kama ushai kukipata hicho kitu, inawezekana ukawa unajua kwamba kunakuwa na maumivu kama kichwi mara moja tu, alafu yatakaa kidogo alafu yatapotea. Basi ukiona hii dalili, jua ndo yai limetoka kutoka kwenye fallopian, kwenye oval kuingia kwenye fallopian tubes. Dalili nyingine kwenye maziwa yanakuwa unaona kama yanajaa fulani hivi, zeni yanakuwa na maumivu, ukiyabonyeza yanakuwa na maumivu.
Ya, huwa yanauma maziwa na chuchu pia huwa zinauma.
Hiyo nayo ni moja ya dalili kwamba uko kwenye siku za hatari kushika mimba. Hii nyingine sasa ni ile kwamba mwenyewe kwa kawaida tu kunakuwa na uteute chini ya uke.
Nisaki.
Sawa?
Tuone, yeah.
Kunakuwa na ute.
Na
Sasa kawaida kunakuwa na ute wa kawaida, lakini ile inapokuwa inakaribia siku ya 14 kunakuwa na ute mweupe ambao unakuwa unavutika hivi, Alafu unakuwa hautoi harufu. Huu ute ni ute salama, ni ute wa uzazi ambao unakuwa unafanya kwamba mkisex zile mbegu za mwanaume sasa zibebwe kwa usalama, zifikishwe kwenye mirija ya uzazi na zikakutane na yai ambalo umelitoa. Hii siku ya kuanzia ya 12, ya 11 mpaka kufika ya 14, kunakuwa kama ukiingiza kidole au mwenyewe tu utajihisi kuna uteute mwingi zaidi kuliko hali ya kawaida ambayo inakuwepo. Kwa hiyo na toka siku ile yai limetoka siku ya 14, kwa hiyo utaongeza siku 3 mbele, siku 3 nyuma. Hizi zote siku ambazo ukiseksi mtaweza mkapata mtoto.
Mtoto.
Ukiona zinataka kutokea hizo zinakuwa zinatokea, target mpigie mister. Mister bana, leo kuna jambo lako, nimekuandalia zawadi yako nzuri sana.
Yeah.
Njoo, akija namaliza shughuli.
Hapo ndo imeisha.
Fresh kabisa.
Basi mimi nashukuru sana.
Ah, poa poa.
Umeitisha sana. Basi poa.
Haina shida, karibu sana. Kama siku nyingine usije tu kwa ajili ya hayo, nakuja na mambo mengine. Kama kuna mwenzako na challenge, naweza tukaongea.
Nitamleta.
Yes, sisi tupo kwa ajili ya kupeana afya updates zozote zile ambazo zinaweza zinatukuta kwenye jamii na tukaweza kuwa bora sana.
Yeah. Basi sawa, mimi nashukuru kwa.
Hapo hapo.